Mahitaji yako yapate kibali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ninamwomba Mungu jambo lolote katika maisha yako Mungu akutendee. Na katika maisha ya mtu yeyote kuna mambo kama mawili ni ya muhimu sana. Jambo la kwanza, Mungu akuondolee mambo yale usiyoyataka katika maisha yako. Na kama unapenda hiyo sema amen. Jambo la pili, Mungu akujibu mahitaji yako unayotaka Mungu akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Na nilishirikisha huo ujumbe, naomba hata katika Pasaka hii namwomba Bwana aseme na wewe kuhusu changamoto au mahitaji ulio nayo, mahitaji yako yapate majibu kwa Mungu. Kama kuna mambo magumu Mungu akuondolee. Kama kuna changamoto Mungu akuondolee. Iwe ya kiafya, iwe ya kifamilia, iwe ya kiuchumi, Mungu aingilie kati akuondolee hayo. Na kuna jambo unamlilia Mungu kwa ajili yako, kuna jambo unamlilia Mungu kwa ajili ya familia, kuna jambo unamlilia Mungu kwa ajili ya uchumi. Naomba Mungu aingilie kati, Mungu akutendee hivyo. Leo tunakumbuka siku ya kufufuka kwa Yesu. Sawa jamani? Yesu alikuja duniani. Naomba nikutie moyo. Mnanisikia watu wa Mungu eh? Mnanisikia watu wa Mungu? Wangapi mnanisikia? Nisikilizeni. Nitatumia muda mfupi, baadaye tuna ibada ya meza ya Bwana, baadaye tuna mambo mengine. Sawa jamani eh? Nitatumia muda mfupi. Naomba unisikilize. Jambo la pili, unitazame. Ndio maana nimependeza. Bwana asifiwe. Unapoamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na alikuja duniani, amini alikuja kwa ajili yako, sio kwa ajili ya mume wala mke wala mtoto wala mzazi. Yesu alikuja kwa ajili yako. Amekufa pale msalabani ili damu yake ikutakase wewe. Amepigwa kwa ajili yako ili upone. Na amefufuka kwa ajili yako, yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba ili akuombee. Kwenye masuala ya imani na kuishi maisha matakatifu na kumtumikia Bwana, usimhusishe mtu wa pili. Wewe ni wewe tu. Yesu alikuja kwa ajili yako. Wangapi mnanielewa? Alikuja kwa ajili yako, alikufa kwa ajili yako, alifufuka kwa ajili yako. Naomba Mungu akutendee. Mungu akutendee hivyo. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie makundi kama matatu yaliyoshuhudia kwamba Yesu amefufuka. Jamani, Yesu amefufuka. Yesu amefufuka, hayupo kaburini. Amefufuka kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Ni jambo la furaha. Tunaposema leo ni Pasaka, furaha yetu ni kwamba Yesu kweli alikuwa mwana wa Mungu na alikufa msalabani na alifufuka. Hayo yote, matukio hayo yote makubwa, ina maana kubwa kwa ajili ya maisha yako wewe peke yako. Jamani, amina. Kundi la kwanza ni wale malaika waliokutwa na wale wamama asubuhi ya siku ya kwanza ya juma. Tusome kitabu kile cha Mathayo 28 mstari wa 5 mpaka wa 7. Naomba kampuni ya Laiza. Masawe si hayupo eh? Nye mlioko hapa mna maiki, ni rahisi sana kusoma andiko. Naomba mnisaidie kusoma kitabu cha Mathayo 28 mstari ule wa 5 mpaka mstari wa 7. Huyu ni malaika wa Bwana anayeshuhudia kwamba Yesu amefufuka.
Biblia inasema, malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi Nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya nimekwisha kuwaambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Aliyekuwa anashuhudia kwamba Yesu amefufuka wa kwanza kabisa ni malaika. Sawa jamani, eh? Wale watu, wale wamama pamoja na wanafunzi walipofika pale kaburini, Biblia inasema wakawakuta watu wawili wenye nguo nyeupe wamekaa pale kaburini. Na wale wamama wakapokelewa na wale malaika, wakaambiwa, tunajua ya kwamba mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa, lakini amefufuka kama alivyowaambia. Jambo la baraka sana jamani, Bwana asifiwe. Amefufuka kama alivyowaambia. Yesu toka alipokuja aliwaambia wanafunzi wake yeye ni mwana wa Mungu. Sema amen. Jambo la pili akasema nitateswa na kufa. Sema amina. Akasema siku ya tatu nitafufuka. Sema amina. Sasa Yesu amefufuka. Leo tunakumbuka siku ya kufufuka kwa Yesu. Malaika wa Bwana anashuhudia na kupasha habari kwamba hayupo kaburini, amefufuka. Kwa maana hiyo watu wa kanisa la VCC, Yesu amefufuka na Yesu hayupo kaburini na amefufuka kwa ajili yako. Yesu anashughulika na mambo yako. Acha kulia, acha kukata tamaa, acha kuvunjika moyo, acha kukosa matumaini kwamba mahitaji yangu yatapata majibu, mahitaji yako yatapata majibu, kwa sababu Yesu aliyekufa amefufuka. Semeni wote amina. Yesu aliyekufa kwa ajili yako amefufuka. Kwa maana hiyo mahitaji yako yatapata majibu, changamoto yako yatapata majibu, mahitaji yako unayomlilia Bwana, Bwana atakutendea. Jambo unalomwomba Mungu liwe kubwa kiasi gani, kuna uhakika Bwana atakutendea, kwa sababu hakuna jambo gumu kuliko kufa na kufufuka. Kama mtu ana uwezo wa kuuawa bila kujitetea, hatimaye akafa na siku ya tatu akafufuka, basi kukutendea wewe jambo ni jambo rahisi sana. Kamwambie Bwana asante kwa jambo hilo. Sema asante Bwana kwa jambo hilo. Na namwomba Bwana akutendee jambo ili iwe ushuhuda kwako na kwa watu wanaokufahamu. Watu wanaofahamu changamoto yako watamtukuza Bwana, na wewe mwenyewe utamtukuza Bwana. Wewe unayemlilia Mungu kwa ajili ya mahitaji fulani, utakuwa shahidi siku moja ya kumwambia Mungu asante. Na watu wanaojua kwamba we huwa ulikuwa unamlilia Mungu kwa ajili ya 1, 2, 3, atakapokutendea pia watamtukuza Bwana. Kwa maana hiyo Mungu atakutendea. Yesu hayupo kaburini. Yesu amefufuka. Anayesema hivi ni malaika wa Bwana. Anasema kabisa hayupo. Na mnakumbuka alivyowaambia, ndio wale wa mama wakasema ndio, basi ameshawatangulia kwenda Galilaya kama alivyowaambia. Kwa maana hiyo Yesu hayupo kaburini. Yesu amefufuka ili atutendee mambo makubwa. Bwana asifiwe. Kundi la pili ni Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe. Mstari wa 9 mpaka wa 10. Yesu mwenyewe. Yeye mwenyewe anashuhudia kwamba nimefufuka. Hebu soma
Biblia inasema
Mathayo 28 mstari wa 9 mpaka mstari wa 10.
Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakaribia wakamshika miguu, wakamsujudia.
Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa pili anayeshuhudia kwamba amefufuka ni Yesu mwenyewe. Usisahau kwamba hao wamama walipotoka pale kaburini, walipoambiwa na yule malaika, walipotoka pale wakakutana na Yesu mwenyewe. Jamani, Bwana asifiwe. Baadaye wakashangaa, huyu mbona kama Yesu? Yeye akawaambia ni mimi. Kama ana hiyo Yesu amefufuka, watu wa Mungu. Akasema ni mimi, nendeni mkawaambie watu. Watu wasiendelee kuhangaika kwamba Yesu bado yuko kaburini. Akasema hapana, ni mimi, sipo tena kaburini kama nilivyowaambia. Wakatangulie kwenda Galilaya, wataniona kabisa na watanijua kabisa kama nilivyowaambia. Watu wa Mungu, Yesu hayupo kaburini. Yesu hayupo kaburini. Mtu mmoja anasema hivi, anasema kila dini inatakiwa mtu aitetee. Ili dini yako iwe salama, lazima ukapambane ukaitetee. Lakini dini ya Kikristo, yeye Mungu mwenyewe anaitetea na anatetea jina lake na anatetea watu wake. Badala ya wewe kutetea dini, Mungu wako unayemwamini ndiye mtetezi wako, badala ya wewe kutetea dini. Hiyo dini tamu, mimi nawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo dini tamu. Hiyo dini tamu. Hiyo dini nawaambia tamu. Siku moja nilikuwa nafanya maziko mahali. Wakati tunazika walikuwepo watu wengi wa kila dini. Sawa jamani? Nikawaambia hivi, tunamwamini Mungu. Unajua watu wote duniani wanamwamini Mungu. Sawa jamani? Wapagani wanamwamini Mungu, watu wa dini zingine wanamwamini Mungu, Wakristo tunamwamini Mungu. Lakini kila dini ina mtume fulani wanayemsema. Sawa watu wa Mungu, eh? Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka kwa Mungu, Wakristo tuna Yesu hapa katikati. Dini zingine zina mitume wao tena hapa katikati. Sasa wakati nahubiri nikasema Mungu ni mmoja. Hawa mitume waliotumwa hawa hapa katikati, mbona hawaelewani? Wengine wametumwa kweli na Mungu. Unajua watu waliotumwa na mtu mmoja lazima waelewane, lakini hawa mitume ni kama hawaelewani. Nikasema inawezekana aliyetumwa ni moja, wengine wote wakadandia. Inawezekana kabisa eti watu wa Mungu. Dini yetu mtetezi wake Mungu. Dini yetu mtetezi wake Yesu aliyefufuka. Dini yetu Mungu mwenyewe anatutetea. Badala ya sisi kutetea dini, Mungu ndiye anayetutetea. Yesu yuko mkono wa kuume wa Mungu, ndiye anayetuombea. Tuna changamoto, anatuombea. Tuna mahitaji, anatuombea. Tuna shida, anatuombea. Tukifa atatufufua. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Koma ana imani hii, koma ana dini hii, koma ana huyu Mungu ambaye ni mtetezi wako. Jamani, Bwana asifiwe. Kundi la mwisho wanaoshuhudia kwamba Yesu amefufuka ni wale walinzi. Hao watu watatu wananihakikishia mimi kwamba ni kweli kabisa Yesu amefufuka. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu soma Mathayo 28 anzia mstari wa 11 mpaka mstari wa 15.
Biblia inasema, nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja.
Wale walinzi, Biblia inasema wale walinzi walipotoka pale, Yesu alipofufuka hawakuendelea tena kulinda kaburi. Walipotoka pale wakapasha habari Ya kwamba Yesu amefufuka. Si waliachwa pale walinde kaburi? Wanalinda kaburi au wanamlinda Yesu aliyeko kaburini? Si ndio? Lakini alipofufuka wale hawakuendelea kukaa pale, wakatoa habari kwamba Yesu amefufuka. Endelea kusoma.
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likasikilika kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo.
Bwana Yesu asifiwe. Ile namna ya wale walinzi walipoona kwamba Yesu amefufuka, wakaondoka wakarudi mjini. Kundi la kwanza la kuwaambia kwamba Yesu amefufuka ni wale makuhani na wale wote waliohusika kumkamata Yesu. Semeni wote amina, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote waliambiwa Yesu amefufuka, na wale watu, wale makuhani pamoja na wale wakuu, si walikuwa wanataka kuficha kwamba hajafufuka, lakini wao wenyewe waliendelea kuwa mashahidi na kutangaza kwamba Yesu amefufuka, kwa sababu wanawaambia askari, semeni wanafunzi wake walimwiba, alafu sisi tutawaambia viongozi na liwali ya kwamba yule mtu amefufuka. Ila tuliwaambia askari, semeni kwamba wanafunzi wamemwiba sisi tulipolala. Unaona hiyo kitu? Wale makuhani walipofika nyumbani kwa wake zao kwamba mbona mko mitaani, na wale askari wanaambiwa mbona mko mitaani, wanasema tufanye nini wakati Yesu amefufuka? Liwali naye akasema, jamani, wale makuhani wanasema Yesu amefufuka, lakini tusiseme hivyo, tuseme wanafunzi walimwiba. Kila mtu anasema kitu cha kweli, alafu na ule uongo pia anasema. Unaona, Yesu aliaminiwa kwa nguvu kubwa na kwa muda mfupi habari hii ikaenea kwa nguvu kubwa, kwa sababu huku wanataka kuficha, lakini ili useme uongo. Jamani, Bwana asifiwe. Unatanguliza kwanza ukweli ili utengeneze uongo, si ndio? Na wale askari walitanguliza ukweli. Baadaye hata wale makuhani wanapowaendea wale maliwali ili askari wasiadhibiwe, jambo la kwanza wanatanguliza ukweli. Jamani, Yesu amefufuka, kumbe tumefanya kazi bure. Kwa hiyo tumewaambia askari wasiseme hivi wakati wao wameshasema. Unaona hiyo kitu? Kwa hiyo Yesu amefufuka. Mwambie rafiki yako Yesu amefufuka. Mwambie jirani yako Yesu amefufuka. Mwambie hamna haja ya kulia na shida. Mwambie hamna haja ya kukata tamaa. Mwambie hamna haja ya kuvunjika moyo. Mwambie hamna haja ya kusema kwamba Mungu atanijibu. Atakujibu kwa sababu Yesu amefufuka. Naomba mahitaji yako yapate majibu kwa sababu Yesu amefufuka. Haleluya. Hebu soma Warumi, andiko la mwisho. Soma Warumi mlango wa 8 mstari wa 34. Nimeyapenda hayo maneno.
Biblia inasema mstari wa 34, ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba endelea kukiri.
Kwa habari ya changamoto ulio nayo, kwa habari ya mahitaji unayohitaji, naomba endelea kukiri kwamba kwa nini niteseke wakati Yesu ndiye aliyekufa na amefufuka na yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, na yeye ndiye anayeniombea. Jamani, Bwana asifiwe. Hamjanielewa watu wa Mungu, eh? Iko hivi, kwa nini uteseke wakati Yesu amekufa kwa ajili ya hiyo shida yako? Nani atakaye kushtaki? Nani anayekutesa? Nani anayekuonea wakati Yesu alikufa kwa ajili yako na amefufuka kwa ajili yako na yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, ndiye anayekuombea? Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wengi hapa mmejaribisha kuombea mahitaji fulani, ukaona kama hakuna matokeo, ukaahirisha. Naomba leo fufua jambo hilo ulilokuwa unaliombea, fufua tena. Wengine mmeombea utajiri na heshima na hali ya kuendelea kumpenda Bwana, naomba fufua na uwe tajiri. Wengine mmeombea kuoa na kuolewa mpaka ukaahirisha, ukasema nimtumikie tu Mungu. Nasema hivi, acha kumtumikia Mungu mwenyewe, kamtumikie na mke na mume. Leo Yesu amefufuka kwa ajili yako. Jamani, Bwana asifiwe. Pokea mke au mume, pokea afya njema na uponyaji, pokea utajiri na heshima. Ninaposema pokea, sio kwamba natoa na kufundisha, nenda kapambane. Mimi sio nabii na mtume, mimi siombei watu kienyeji hivyo. Mimi nakufundisha, nenda kapambane, nenda kaombe, nenda kaamini. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa kwenye kiti, mimi nahangaika kukuombea, we kazi yako ni kupokea, kazi yangu ni kufundisha. Ninaposema pokea, maana yake nenda kapigike kwenye maombi, pokea. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua inaelekea sasa hivi Wakristo ni kama ni wavivu fulani, kwa sababu wakiambiwa pokea wanasema amen, mpaka wanataka kulia pale amen. Tunaposema pokea, maana yake pokea elimu, pokea ujuzi, nenda kapige kazi. Watu wa VCC ni kama hamnielewi. Tunakufundisha, tunakupa elimu. Mungu anataka nini kwa mtu aliyeokoka? Jambo la kwanza anataka imani. Jambo la pili anataka hatua, hatua. Chukua hatua ya kumwambia. Acha kulegea kwenye kiti. Mchungaji anasema pokea, unasema amen, nimeshapokea tayari. Pokea elimu. Tunachosema pokea ni elimu. Nenda kapige dua. Nenda kajionyeshe kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Juzi tulikuwa na vijana, nikawaambia ni mwisho kulia, sina mume. Mwambie Mungu, nina kasoro gani? Mimi niko hivi, jionyeshe. Acha kusema niombee. Tunakuombea, tunatimiza wajibu. Sawa jamani, wewe ombea, unatimiza wajibu, matokeo yatatokea. Jamani, Bwana asifiwe. Nendeni mkajionyeshe, mwambie Mungu, mimi ni mama fulani, mimi ni mke wa fulani, nataka mume wangu awe 1 2 3, watoto wangu wawe 1 2 3. Nenda kaombe. Mimi nasema pokea, we nenda kapige dua. Yesu yuko wapi rafiki? Usiwadanganye wapi. Soma tena. Yuko wapi?
Anasema, Biblia inasema, ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam.
Adabu unayopata, mateso unayoyapata, hakuna maana, hamna sababu.
Semeni amina, watu wa Mungu. Hamna sababu, hamna maana ya wewe kuteseka. Yesu alikuja kwa ajili yako, akafa kwa ajili yako. Kwanza wakati anateswa na kupigwa, Biblia inasema anapigwa na yale mapigo yanageuka kuwa uponyaji wetu. Hamna haja ya kuteseka, hamna haja ya kukaa kwenye adhabu fulani, hamna haja ya kulogwa. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa nini hamna haja?
Na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Unasoma kweli kabisa rafiki, hutudanganyi.
Ndiyo, ndiyo. Kabisa.
Amefufuka na yuko mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kazi kubwa anayofanya ni kumwombea yule mama na yule baba na yule dada na yule mtoto.
Anatuombea.
Ndio kazi anayofanya. Haleluya, Mungu akubariki. Kama ni hivyo basi mambo yetu yamekaa sawa. Mungu awabariki, tutarudia asiporudi. Imetosha. Mungu awabariki. Acha kulia tena na tena. Nenda kamwambie Bwana. Mungu akutendee jambo lisilo la kawaida leo na mwaka huu, sikukuu hii. Mungu ageuze moyo wako kuwa na amani na raha na matumaini juu ya mambo unayoyataka. Mungu akubariki. Naomba tusimame mbele za Bwana tukamwombe Mungu. Haleluya, haleluya. Hebu mwambie Mungu jambo, mwambie Mungu jambo akutendee. Mwambie Mungu akusaidie, mwambie Mungu afanye jambo katika maisha yako. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, ninakushukuru kwa neema yako na kwa upendo wako. Asante Baba, tunakushukuru kwa tendo hili la kumtuma mwana wako kama sadaka itakayofanyika pale msalabani, na imefanyika pale kaburini, na imefanyika, akafufuka na imetokea. Sisi tunasema asante. Asante Mungu wetu kwa kututendea mambo makubwa kiasi hicho yasiyo ya kawaida, ambayo Bwana tunajivunia kama wanadamu kwamba tuna haki ya kuingia katika patakatifu pako, kwa sababu tumetakaswa na hati ya mashtaka imeondolewa na kufa kwa Yesu pale msalabani. Asante Mungu wetu na Baba yetu.